Yes, wala hujakosea, muda ndio huu. Karibu sana kwenye dakika 90, mahala pekee ambapo tunakupa uchambuzi wa michezo yote mikubwa ya mashindano yote makubwa ambayo yamekuwa yakikujia kupitia kisimbuzi cha Azam TV katika chaneli mbalimbali, ZBC2 chaneli inayopatikana kwenye kisimbuzi cha Azam, lakini pia AzamSports 1, Azam Sports 2, Azam Sports 3 HD. Zote hizo na michezo yote inayokujia huko tunaiweka hapa mezani na kukuletea uchambuzi wa undani zaidi kuhusiana na michezo hiyo. Jina langu ni Kennedy Moses, nitakuwa na wachambuzi wa masuala ya kabumbu. Nitakuwa na mwandamizi nikiweza kuzungumza naye mawili matatu, lakini kama kawaida nitakuwa na Msikula pamoja na ndugu yangu sana. Kuna mtu ameniambia unafanana na Clatous Chama kaka, ni kweli?
Sasa mimi siwezi kujifananisha. Au unaweza kujifananisha mwenyewe?
Huwezi kufanana na Chama kaka.
Huyo mtu kwanza nia gani na wewe Michael?
Kuna mtu ambaye ameniambia
Unajua kuna mtu mwingine anataka amgombanishe Michael na watu.
kuna mtu kaniambia bana Michael Hyera bana kama anafanana na Clatous Chama, nikasema mimi nitamuuliza Yohani, mimi si mkorofi, nitamuuliza.
Sasa kwa nini unakuja kuniuliza hapa?
Sasa ndio nimekuja kukuulizia hapa.
Si tumeonana pale muda wote, kwa nini hujaniuliza?
Nilikuwa nasubiri tuje hewani ndo nikuulize. Wewe kaka unafanana na Clatous Chama?
Sasa mimi basi siwezi kujifananisha shehe.
Anasema mnafanana fanana kaka. Ni mkorofi sana. Bana kama kawaida Charles Abel, Leonard Msikula pamoja na Michael Hyera ndio ambao nitakuwa nao leo kwenye dakika 90. Tuweze kuangalia michezo ipi mikubwa ambayo imepita, lakini pia michezo mikubwa ambayo itakujia kesho, kesho kutwa na siku chache zijazo kupitia kisimbuzi cha Azam. Nikuambie tu kwamba mjadala mkubwa hivi sasa ni mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo kiukubwa na katika namna ya aina yake utapigwa hapo kesho Jumanne, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo miongoni mwa mambo yanayotazamwa na wengi ni Tanzania kupata alama tatu za muhimu kunako mchezo huo ili walau kuweza kuwa na uhakika kuelekea dira ya kufuzu AFCON mwaka 2023. Nikwambie tu kwamba kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, hii leo kimeendelea na mazoezi yake ya mwisho tayari kuivaa Uganda kwenye mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya AFCON mwaka 2023. Kumradhi, na hii ni baada ya kupata ushindi kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza dhidi ya Uganda ambao walifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 wakiwa ugenini licha ya kuwa mchezo ulipigwa nchini Misri. Kuelekea kwenye mchezo huo, hamasa imeendelea kuwa kubwa na ya aina yake, ambapo hapo jana katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Othman Yakubu alikabidhi tiketi takriban 20,000 zilizotolewa na serikali kwa mashabiki kuweza kuingia uwanjani Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tutazame alichokizungumza katibu mkuu wa wizara. Hichi ndicho ambacho kitatufungulia mjadala tuweze kukitazama kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Kampeni ya kitaifa ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza katika fainali zijazo za AFCON. Tuko kwenye nafasi nzuri kama ambavyo rais ataieleza baadaye. Tuko kwenye nafasi nzuri sana ya kufuzu hasa baada ya ushindi wa juzi kule Ismailia, na sasa serikali imejitoa kimasomaso katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana bega kwa bega na wenzetu wa TFF pamoja na wadau wote wa soka katika kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Nchi yetu tangu uhuru imecheza kwenye AFCON mara mbili tu, na Mungu akijalia, Mwenyezi Mungu akituwezesha, fainali hizi ambazo zinakuja kama tutafuzu tutakuwa ni mara ya tatu. Ni zawadi kubwa sana ambayo tutakuwa tumempatia Mheshimiwa Rais pamoja na taifa kwa ujumla. Sasa tuliona tuitane leo tuwaeleze yale ambayo serikali tunafanya, tumefanya, lakini pia tunakusudia kufanya kwa kushirikiana na wenzetu wa shirikisho la soka hapa nchini TFF, lakini pia katika kuwashirikisha wananchi. Awali ya yote tuanze kwa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika namna kubwa ya ambayo amejitoa katika kusaidia michezo kiwizara na kitaifa kwa ujumla. Tunaona juhudi zake zinazaa matunda. Baada ya ushindi wa juzi ameongeza hamasa zaidi kwamba vijana wetu katika mechi zinazofuatia watakapocheza kila goli atalilipia kwa shilingi milioni 10 kama hamasa mojawapo. Lakini haikuishia hapo. Mheshimiwa Rais pia ametoa jumla ya tiketi 7,000 zile za mzunguko ili Watanzania waje bila gharama kuingia katika mechi hiyo. Lakini pia niseme kwamba tunamshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa namna yake pia ya kutusapoti katika mechi hii ambapo naye aliongeza tiketi 2,000. Kwa hiyo jumla kwa viongozi wetu hawa wakubwa tayari tunazo tiketi 9,000. Na sisi katika wizara tukiongozwa na Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana tulikaa tukakusanya wadau mbalimbali na tumefanikiwa kupata tiketi nyingine 11,000. Kwa hiyo ndio kusema kwamba upande wa serikali tunatoa tiketi 20,000 ambazo zitakwenda kwa mashabiki na tunawaomba wajitokeze kwa wingi katika siku hiyo. Kwa hiyo moja katika vitu ambavyo tutafanya katika mkutano wa leo ni kukabidhi tiketi zile ambazo serikali, mnaziona hizi tiketi hapa, zile tiketi ambazo tayari serikali imekwisha zinunua, tuwakabidhi wenzetu wa TFF ambao ndio wataweka utaratibu wa namna ya kuzigawa, na nadhani watawatangazia katika mikutano ijayo au katika utaratibu ambao watauona unafaa. Lakini tunawashukuru.
Ni Othman Yakub, katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, akizungumza kuhusiana na mchakato mzima na maandalizi yalivyo kuelekea mchezo kati ya Stars dhidi ya Uganda the Cranes, kuhakikisha kuwa Stars inapata ushindi kwenye mchezo huo. Kabla tujaanza mjadala moja kwa moja, tumalize na hili ambapo rais wa shirikisho la kandanda hapa nchini Wallace Karia pia hakuwa mbali na hakuacha kuzungumzia idadi ya wachezaji wawili ambao wameongezwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kutoka Simba Sports Club, walinzi hao kushoto na kulia. Namzungumzia Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe ambao wameongezwa na kocha wa kikosi hicho.
Lakini hilo halitusababishi sisi tukabweteka. Mechi ya Uganda siku zote sio rahisi. Sio rahisi, ni mechi ngumu kwa sababu ni wenzetu ambao tunafahamiana na ni wenzetu ambao nao wanajipanga kama sisi, ingawa tunakwenda kwenye mazingira tofauti. Bajeti yao ya timu ya taifa ukilinganisha na ya kwetu ni vitu viwili tofauti, lakini pia nimpongeze mwalimu, niwapongeze na wachezaji kwa kuweza kufanya yale ambayo ameweza kutupatia sisi ushindi kwenye mechi ile. Kwa kushirikiana kwetu sisi kama tulivyoanza na serikali na wadau wengine wote ambao wametikia wito wa serikali kwa kupitia utaratibu wa serikali wamechangia tiketi hizi, ni kuhakikisha kwamba angalau Tanzania lile ambalo tunasifiwa duniani na Afrika kwa ujumla kwamba tunapenda mpira wa miguu na tunaingia kwa wingi uwanjani, isionekane kwamba tunaingia tu kwenye michezo inayohusu Simba na Yanga, lakini pia hata michezo ambayo inahusu timu ya taifa. Lakini pia mechi ya mwisho ambayo tulicheza Uganda hapa tulicheza michezo ya AFCON na Uganda, pia uwanja ulikuwa umejaa. Pia hapa Ndimbo kwamba baada ya mwalimu kurudi amewaita kwenye timu ya taifa mabeki wetu wazoefu kwenye timu ya taifa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Shabalala. Kwa hiyo nadhani wako kambini sasa hivi pamoja na timu hiyo. Na kulikuwa na maneno mengi kwamba labda mwalimu mwenyewe ndio aliyechagua ile timu. Alipokuja alipewa timu, orodha ya wachezaji, lakini katibu mkuu nisamehe bwana. Mimi na katibu mkuu tumekuwa na ule mwalimu na mazungumzo, lakini akiwepo hapa Tanzania nyuma miezi miwili. Kwa hiyo alikuwa anashiriki kuangalia ligi, kuangalia klipu, tunazungumza naye. Wakati huo katibu mkuu akiwa naibu katibu mkuu bado alikuwa tunaangalia jinsi gani tutamlipa mshahara. Sasa hii ni mtihani, tumetoa siri hiyo kwamba ye hakushtukizwa, ile timu ni ya kwake, alioni na alikuwa anaifuatilia.
Ni Wallace Karia, rais wa shirikisho la kandanda hapa nchini, akizungumza kuhusiana na namna walivyoongezwa Shomari Salum Kapombe pamoja na Mohamed Hussein kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia namna kocha wa kikosi hicho alivyopatikana. Tuanze sasa kuitazama Stars kiuchambuzi zaidi na kwa jicho la tatu kuelekea mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya Uganda, lakini hatuwezi kutazama mchezo unaofuata kabla ya kuangalia mchezo uliopita ulikuwa vipi kiufundi, wapi ulikuwa na mapungufu, nini kiongezwe, wapi ulikuwa na ubora ili paboreshwe zaidi kuelekea kwenye kuzitaka alama tatu kwenye safari ya kufuzu AFCON 2023 ambayo itafanyika mwaka 2024 mwezi Januari nchini Ivory Coast. Nianze na mwandamizi Charles Abel. Tumeona kikosi cha timu ya taifa namna ambavyo kimeweza kucheza mchezo wa kwanza na kuweza kupata ushindi wa goli 1-0 wakiwa ugenini. Uganda kabla ya mchezo ule, kwenye makaratasi ukiangalia rekodi, wengi walikuwa wanaipa nafasi kubwa sana Uganda kwa maana ya kwamba ina uwezo na ina uhakika wa kufanya vizuri kwenye mchezo ule. Nini kilibadilika kwa Stars kuweza kuifanya kuondoka na ushindi kwenye mchezo ule? Wapi Stars walikuwa bora zaidi?
Eneo la kwanza ambalo Stars walikuwa bora na wakaweza kupata ushindi, kwanza lazima tutoe pongezi kwa benchi la ufundi. Benchi la ufundi lilifanyia kazi Uimara wa Taifa Stars pamoja na udhaifu wake, lakini pia walifanyia kazi udhaifu wa Uganda pamoja na uimara wao. Walistudy mechi, yani mwalimu Adel Amrouche na benchi lake la ufundi walitazama vizuri nadhani Uganda na wakafanyia maandalizi mazuri kuelekea mchezo huo, kwa maana ya kwamba kwanza ukiangalia ni namna ambavyo mwalimu alikipanga kikosi chake. Watu wengi kabla katika kikosi kinapangwa walishtuka kuona wachezaji ambao kiasili ni walinzi wamepangwa kwa idadi kubwa. Kwa sababu ukiangalia ukimuondoa golikipa, wachezaji wengine 10 ndani ya uwanja ni wachezaji watatu tu ambao kiasili ni washambuliaji na wote walicheza katika nafasi ya nini? Ya ushambuliaji, ambao ni Msamata, Msuva pamoja na Said Junior ambaye anacheza soka la kulipwa Saudi Arabia, Oman, Falme za Kiarabu.
Na Saidi ambaye alianza.
Lakini walobakia katika eneo la kiungo alianza na viungo watatu ambao wote ni wakabaji, Himid Mao, Mudathir Yahya pamoja na Mzamiru Yassin.
Mzamiru Yassin.
Kwenye eneo la ulinzi alikuwa na Novatus Dismas kushoto, kulia Dickson Job, katikati ni Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Mwamnyeto. Sijui, yani sitaki kumjibia mwalimu, lakini kwa taswira ya haraka haraka ya kikosi ni kwamba unaona kabisa mwalimu lengo lake la kwanza ilikuwa ni kuandaa mpango wa kuidhibiti Uganda pembeni. Kwa sababu ni timu ambayo kwanza inategemea zaidi mawinga wake, lakini ni timu ambayo iko very aggressive. Kwa hiyo kuanzisha wale, maana yake unatengeneza kwanza, unadhibiti mtu kama Dickson Job ambaye ni beki wa kati kiasili na Novatus Dismas ambaye ni kiungo mlinzi, maana yake wangeofa kitu kikubwa katika eneo la ulinzi wa pembeni. Na hii tulishuhudia kwamba jinsi gani Emmanuel Okwi na winga mwingine walivyokuwa nani Joseph Benson Ochaya walivyo struggle ku break hiyo mpango wa ulinzi wa Taifa Stars. Lakini eneo lingine ilikuwa ni kuwajaribu kuwanyima utulivu mtu anaitwa Khalid Aucho katikati mwa uwanja, pamoja na kwa sababu Aucho ndo amekuwa ndio kama mchora ramani wa Uganda katika timu yao, anajua kuchezesha timu kutoka nyuma na kuilinda vyema back four. Kwa hiyo anapokosa ulo Khalid Aucho, unakuwa umevuruga mpango wa kwanza wa Uganda. Lakini pamoja na hilo, mwalimu akawatumia wachezaji watatu ambao ukiangalia Said Junior ana offer physicality, nguvu. Mchezaji ambaye anaweza kugongana, anaweza kuhold mipira. Kwa hiyo akisimama kama mshambuliaji wa kati na Msuva na Samatta kutokea pembeni, maana yake inakuofa kucheza mashambulizi mipira mirefu kutokea nyuma. Na ukiangalia mtu kama Dickson Job ni mzuri wa kuanzisha mipira hiyo mirefu kuanzia nyuma. Novatus Dismas kwenye passing ni mzuri wa kupiga mipira mirefu. Ukiangalia Uganda kiasili ni wachezaji ambao yani maumbile yao si wachezaji ambao wanamudu soka la kasi, wachezaji wanacheza soka la nafasi ya ulinzi. Hadi Lwaliwa kina Livingstone Mulondo sio wachezaji ambao wamekuwa na mudu sana kwenye battle la mbio. Kwa hiyo na ukiangalia hata nafasi ambazo Stars walipata, kuna nafasi takriban 3 au 4 wale workout yani mipira mirefu ambayo wachezaji wa ukati wa Uganda walionekana kustruggle kuiokoa. Kwa hiyo ulikuwa ni mpango mzuri wa benchi la ufundi, lakini kitu kingine unajaribu kuona commitment ya wachezaji wa Taifa Stars. Ni walikuwa na ile hali ya kupambana na walionekana kwa ile mechi wanaitaka. Kuanzia dakika ya kwanza walishinda mapambano mengi ya mchezaji mmoja mmoja, mipira miwili second balls ambayo ya pili ambayo ilikuwa inaanguka, Stars walishinda mingi. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa jinsi gani ari ilikuwa juu kwa upande wa Stars, na kutokana na ugumu wa mechi unaweza kuona hata namba ya faulo. Ni mchezo ambao ulikuwa na idadi kubwa ya faulo kwa sababu watu walikuwa wanaona kabisa ni mechi ambayo kila upande uliipania. Kwa hiyo support pia mashabiki uwezo ukabeza watu mashabiki wa Tanzania ambao walijitokeza katika uwanja wa Canal Suez. Kwa hiyo ni factors nyingi ambazo zilichangia Stars kupata ushindi dhidi ya Uganda. Of course ilikuwa ni timu bora ambayo ilistahili, ni timu ambayo yani ni matokeo ambayo Stars ilistahili kuyapata kulingana na namna ambavyo ilijiandaa na namna ambavyo ilicheza.
Msikula, Leonard, kulikuwa kuna mabadiliko ambayo nadhani kwenye soka la Tanzania pengine hayakuzoeleka, lakini mbali na kuzoeleka hayakutokea kwa kipindi kirefu sana, kiasi kwamba mpaka kulikuwa kuna sintofahamu ambayo pia ilikuwa ikiendelea, watu wakizani kwamba itakuwaje itakuwaje. Mabadiliko ambayo ameyazungumzia Charles Abel kwenye walinzi wa pembeni pande zote mbili, huku anacheza Novo, huku anacheza Job, lakini pia kulikuwa kuna ongezeko la wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa nje ya Tanzania. Pengine tuwazungumzie hawa tu kwa upande wako kwanza. Wao walikuwa na mchango kiasi gani kwenye kuisaidia Tanzania kuweza kupata alama tatu siku ile?
Ya, mchango mkubwa upo katika sababu ambayo ilimfanya kwanza Micho alikuwa surprise kwa sababu Micho ni miongoni mwa makocha ambao wanaifahamu vyema Tanzania. Wanaifahamu sana, wanafahamu asili ya wachezaji ambao wako hapo, wanafahamu namna ambavyo wanacheza. Kwa hivyo automatically alivyokuwa anaandaa game plan yake alikuwa anajaribu kuchora kikosi ambacho pengine ambacho kinaweza kikaanza, lakini kwa jinsi ambavyo kimeanza kocha Taifa Stars kilimsurprise. Kwa maana gani? Akutegemea kama na mwalimu anaweza akamtumia Novatus Dismas ambaye mara nyingi amekuwa akicheza katika eneo la kiungo ya ukabaji ikiwa Tanzania, lakini mara kadhaa tumeona akicheza fullback upande wa kushoto akiwa kule Ubelgiji. Lakini pia kumtumia Dickson Job katika eneo la fullback namba 2. Kwa hiyo pia hata katika eneo la kiungo hakutegemea kuwa na wale viungo wakabaji asilia, kwa maana wale watu watatu, kwa maana kwamba Himid Mao, Mudathir Yahya pamoja na Mzamiru Yassin. Kwa kile kikosi ambacho kilikuja ni kikosi ambacho kilimsurprise Micho, kikiweza kwenda kuharibu ule mpango wake mkakati ambao alikuwa ameuweka katika eneo la kiungo. Faida kubwa ambayo ameweza kuipata kwa kuwatumia Dickson Job pamoja na Novatus Dismas ni viungo, ni mabeki ambao mara nyingi pia wanaweza kuja kuofa ndani ya kiungo, maana kuongeza idadi ya wachezaji kwenye eneo la kiungo, kuwabana wachezaji wa Uganda wasiwe na space, kwa sababu ili ucreate nafasi inabidi upate space, upate muda wa kufikiria na upate muda wa kupiga pasi, kitu ambacho kwa Uganda tuliona kwa kikosa hiyo nafasi ya kupiga pass, no penetration pass, walipiga side pass, walipiga sana back pass. Kwa sababu gani? Eneo la kiungo la ushambuliaji lilikosa ubunifu, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanakuja karibu mpango kazi, wanachukua mali wanaondoka. Kwa hivyo mwalimu amefanya machaguo vizuri sana kuweza kumtumia Novatus pamoja na Dickson Job. Lakini ofa nyingine pia katika eneo la kwenda ku attack, ukiangalia namna ambavyo mwalimu alicheza kwamba sawa sina wale viungo washambuliaji wa asili, kwa maana labda angekuwa labda na Faisal Salum ama pengine angesogea labda lakini na Shuabu ambao wazuri kwenye kupiga pasi, lakini amechukua watu ambao sio wazuri kwenda kushambulia, lakini hawa ambao amewatumia pembeni kwa maana Dickson Job pamoja na Novatus Dismas pia nao wana uwezo kwenda ku drive team kwenda kushambulia, na mara kadhaa tumeona hivyo akifanya Dickson Job. Kumbuka katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, katika mchezo wa Ngao ya Jamii alipiga pasi kwenda kwa Fiston Mayele na akaenda kufunga. Kwa hiyo Dickson Job sio mara moja anafanya kitu kama hicho, kwenda kuongezeka katika eneo la kushambulia na kupiga pasi ambayo ina macho. Kwa hivyo mwalimu ajaribu kuangalia katika eneo hili pia la fullback kwamba anaweza akatafuta kitu kwenda kuongeza katika eneo la kushambulia. Mwisho wa siku pia eneo jingine ni katika eneo la ulinzi la kati, kwa maana kwamba kama tulivyosema kipindi kilichopita alicopy and paste, kwa maana kumchukua Baka pamoja na Mwamnyeto ambao wamekuwa na form nzuri sana wakiwa pamoja, ameweza kwenda kutumia na imeweza kuclick vyema, imempa matokeo. Kwa hivyo ni mwalimu ambaye pengine benchi la ufundi limeweza kwenda kuisurprise benchi la ufundi la Uganda ambao lilikuwa na matarajio yao kwamba kikosi pengine kinaweza kikaja hivi, kimekuja tofauti, lakini kimeenda kuharibu mpango kazi wao, wamepata matokeo mazuri sana kwa
Kwa maana Micho pengine alitarajia atawakuta wakina Kapombe pale, wakina Mohamed Hussein, wakina Nondo.
Kina Mohamed, ndio hicho yani ambacho kinatokea.
Na kuna namna ambavyo mchezo ulikuwa Michael Hyera na pengine wengi walikuwa wanautazama. Ukijaribu kuangalia, amezungumza Charles Abel na amezungumza Msikula, lakini kipindi cha kwanza ni kama kulikosekana link, muunganiko, yani wale front three walikuwa wanacheza peke yao na huku nyuma walikuwa wanacheza peke yao. Katikati hapa alikuwa wanatibua mipango lakini link haipo. Shida ilikuwa wapi na pengine unadhani iliboreshwa kiasi hicho cha kuweza kutupa matokeo au inahitaji kuboreshwa zaidi ikija Benjamin Mkapa?
Kwenye mechi ya kwanza ukitizama, Chazi amezungumza vizuri kwamba ilikuwa ni mechi ambayo ukiangalia kwa Tanzania kutokana na selection ya kikosi, mwalimu alichagua wachezaji wengi ambao yes, kwa maana wachezaji wanne kwenye back four na wale watatu pale katikati, jumla ya wachezaji 7.
Defensive minded.
Utamwongeza na golikipa katika 11, maana yake ni wachezaji 8. Wanabakia wachezaji watatu ambao ndio wana hiyo akili ya kwenda kushambulia zaidi. Sasa kwenye eneo la kiungo, mmoja kati ya watu ambao alikuwa anamtegemea zaidi awe ni mpiga pasi ambazo ni za uhakika zaidi alikuwa ni Mudathir Yahya. Na ukiangalia mmoja kati ya vitu ambavyo Muda alikuwa anaifanya hasa kwenye kipindi cha kwanza, alikuwa ana concentrate zaidi kwenda kwenye upande wa kushoto mwa uwanja ambako alikuwa anacheza Novatus na kufanya kazi kubwa ya kumzuia Emmanuel Okwi kwanza asifike kwenye eneo la tatu la uwanja ambalo anaweza akazalisha cross ama kuwa na madhara kwenye lango la Taifa Stars. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa anategemea kwamba huyu ndiye awe ni mpiga pasi za mwisho kwenda kwenye eneo la kushambulia, kwa maana kuwa ni connector wa timu. Jukumu ambalo alikuwa nalo kwenye kipindi cha kwanza ilikuwa ni tofauti na kile ambacho ungetegemea ukiona ndani ya uwanja, kwa maana alikuwa anavutika zaidi eneo la pembeni, na ndio maana hata kwenye namba zake kwenye kipindi cha kwanza alikuwa anaonekana kucommit faulo nyingi akiwa ana commit upande ambao huko alikuwa anacheza. Kama unakumbuka mara kadhaa alikuwa ameonekana akivunja kile ambacho huko alikuwa anafanya. Lakini pia hapo hapo mchezaji mmoja kwenye eneo la kiungo akawa amevutika kwenye eneo la upande wa kulia ambako pia ilikuwa na kazi ngumu ya kuifanya kwa Ochayo kwa ajili ya kumzuia, then mtu mmoja akawa na kazi maalum ya kuifanya dhidi ya Khalid Aucho ambaye alikuwa ni Himid Mao Mkami.
Wakati mwingine Muzamil alikuwa anasogea kwenye ile eneo, kwa maana wao walikuwa wanabadilishana. Kwa hiyo hapakuwa na mtu ambaye unaweza kusema huyu yuko free kwa ajili ya kuichezesha timu, kwa maana ya kuweza kubadilisha process ya kutoka kuzuia kwenye transition pale kwenye la katikati kwenda kwenye la kushambulia, au na uhakika wa kupiga pasi ambazo zitakuwa zinaenda moja kwa moja kwa washambuliaji, hali ambayo ilikuwa inawalazimu Msuva, Samatta pamoja na Said wote kwa nyakati tofauti wenyewe kurudi nyuma na kuichukua mpira na kujaribu kusogea kwenye lango la Uganda. Kwa hiyo ugumu ulikuwa hapo kwamba hapakuwa na huyo mtu ambaye alikuwa ni pasa pase ambaye alikuwa na uwezo ama alikuwa free kwa ajili ya kuzipiga hizo pasi. Na ukiangalia Uganda ni miongoni mwa timu ambazo kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ni miongoni mwa timu ambazo wanacheza tough sana. Yaani sio timu ambayo itakuacha wewe uenjoy kucheza mpira. Mara nyingi wao wanataka kufika zaidi kwenye yani kufikana mwilini ile na kuwa na ugumu kwenye kuwazuia. Ukiangalia kwenye kikosi chao pia wao walikuwa na double pivot kwenye eneo la kiungo kwa maana ya Sentam pamoja na Khalid Aucho, ambao wote hao ukiangalia aina yao ya uchezaji, Khalid Aucho mara nyingi tunamuona hata kwenye mechi za ligi akienda kukaba atakuja tough.
Anafika sana.
Yeye anakuja akiwa amekaza sana, lakini unaweza kuona mwalimu wa Uganda Micho alikuwa ameingia pia na watu wawili, lakini wanne juu walikuwa na uwezo wa kwenda kushambulia. Kwa hiyo walikuwa angalau na afadhali kwenye kikosi chao, kwa maana kuwa na wachezaji ambao wanaweza kufanya link up ya timu na kwenda kushambulia kwa uzuri kuliko ambavyo sisi tulianza kwenye kipindi cha kwanza. Lakini second half nafikiri idea ya wachezaji ilibadilika, lakini pia mambo ambayo alipewa kwenye bench tukafanya nini kwenye kipindi cha pili ilibadilika, hata flow ya mpira pia ikabadilika kwenye second half.
Kuna pengine yes or no, kuna haja ya kubadilisha chochote kuelekea mchezo wa Benjamin Mkapa, kama swali langu la msingi lilivyokuwa likiuliza kwamba awali kipindi cha kwanza ilikuwa ni kama hakukuwa na link kati ya front 3 na hawa wa nyuma. Katikati hapa ilikuwa ni kutibua mipango, wakishatibua hapo wataangalia hizi itaenda ndefu, ambayo ndefu itamkuta mtu atapambana mwenyewe, Msuva kule, Nova yuko nyuma, hivyo hivyo kidogo Jobu akaja kuongezeka huku baadaye kazaa matunda. Kuna haja ya kubadilika Benjamin Mkapa
Ya, kwa kiasi cha 60% tunaweza tukabadilika kwenye game ya Mkapa kuliko ambavyo tulicheza kule mchezo wa kwanza.
mchezo wa kwanza? Mwandamizi, kuna hili
Mimi kwa mtazamo wangu sio lazima tubadilike.
sio lazima tubadilike plani, kwa sababu ilitupa matokeo, tunaweza tukaendelea nayo
Kwa sababu yani unajua tunaingia katika mchezo huu matokeo mawili yana advantage kwetu kuliko kwa Uganda. Yaani sare au ushindi ni matokeo ambayo yote yatakuwa na advantage na faida kwetu. Kwa hiyo mimi binafsi naona kikosi ambacho kilianza dhidi ya Uganda kwa mtazamo wangu kina maana, yani kina pengine kinastahili kuanza tena dhidi ya katika mchezo huu wa marudiano.
kuliko Uganda. Na wanasema timu ya ushindi huwa haibadiliki mara kwa mara.
Yeah. Of course, kwa sababu kwanza ni kwa namna gani ambapo kwanza tuendelee na mpango ule ule, kwanza kuwadhibiti kwanza Uganda wasitufunge. Kwa sababu kama tukisema tunaifungua timu, maana yake tunaiweka katika riski ya kushambulia, kwa sababu ili ushambulie maana yake muda ambao unasema unaposhambulia ndio unajitengeneza katika mazingira ya kushambuliwa.
Fungwa, kushambuliwa zaidi na hatihati wewe kushambuliwa pia.
Jambo la msingi Yera alizungumza kwamba mtu kama Mudathiri alikuwa na role hiyo, kwa sababu hata tumeona Yanga anatumika kama namba 10 sometime. Kwa hiyo ina maana kama ataweza kuitimiza role yake ipasavyo, kucheza juu ya Himidi na Mzamiru, inaweza ika work out na wachezaji wetu pia nafasi za mbele, kwa sababu wana hiyo speed na uwezo mkubwa wa kukaa na mpira mguuni tu count hizo nafasi za Uganda, kwa sababu automatically Uganda wanakuja kuifungua timu yao. Plani yao ya kwanza ni kwamba tuwashambulie Tanzania, maana sisi tunaweza tuka exploit hizo nafasi kwa sababu tuna wachezaji ambao wana kasi.
Tukaabsorb mashambulizi tukawajibu.
Mi nafikiri kuna kitu kimoja nikiweke sawa. Hasa baada ya kikosi kutoka, kuna kitu kinasema kwamba kwa nini mbona mwalimu amepanga kwenye kikosi hakuna playmaker? Kwa sababu anaona kwamba kuna double pivot wawili kwa maana ya Mzamiru Yassin, Himid Mao pamoja juu yake akicheza Mudathir Yahya.
Mudathir, yeah.
Unajua kwa sasa hivi sio lazima playmaker awe juu ya wale double pivot wawili. Kwenye modern football sasa playmaker wanabadilika kulingana na formation ambayo anatumia mwalimu. Kwa sasa hivi tunaangalia kuna playmaker ambaye anaweza kama fullback au mabeki wa pembeni wanaweza kuwa ni playmaker vile vile. Wanaweza ku create chance kuonyesha kwenda kwenye kushambulia. Kwa nini nakwambia hivyo? Sikiliza.
Unanifanya nimkumbuke Reece James.
Yeah, of course.
Tuendelee.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho nimejaribu ukiangalia vizuri. Ukiangalia timu nyingi ambazo mashambulizi yao mengi wamejaribu kuyatengeneza kupitia build up, kwa maana open play, kuanzisha pass fupi fupi kwenda kwenye eneo la kiungo hadi kwenye eneo la ushambuliaji.
Ukiwa na namba 10 ambaye ana uwezo wa kukaba, kwa maana na kusaidia mwalimu kufanya high pressure, kwa maana kuanzia kukabia kuanzia juu. Kwa hiyo ule ubora ambao wanao Mudathir Yahya unawafanya mabeki wakati wa Uganda wasiwe na utulivu wa kuanzisha mashambulizi kwa chini, kwa maana kucheza na kina Ucho kwenda juu. Kwa hiyo inampa faida mwalimu kuwa na walinzi kuanzia eneo la juu kwenye kikosi. Kwa hiyo inampa faida kuharibu mipango kule kule pasipo hao kuja kushuka katika eneo la timu.
Kabla haijaboreshwa zaidi.
Yeah.
Mwandamizi, hapo hapo tumemzungumzia Muda. Kulikuwa na mabadiliko, alitoka Muda aliingia Faisal. Kiufundi kwa ufupi kama dakika moja hivi, unayazungumziaje ya mabadiliko kuelekea mchezo unaofuata?
Mtazamo wangu kuhusu kikosi nadhani nishausema kwamba mimi sijaona bado haja ya kuifungua sana timu Dar es Salaam. Yaani tuanze na mpango ambao tulianza nao dhidi ya Uganda ambao ulitulipa kwa sababu pointi moja bado ni muhimu sana kwetu, kwa sababu tukipata pointi moja maana yake tutahitaji pia ushindi tu katika mechi ya mwisho dhidi ya Nigeria ili tusonge mbele.
Ambao ulitulipa.
Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kujiweka sana kwenye riski hiyo, kwa sababu opponent kama anakuja kufunguka maana yake wewe ndio utakuwa na nafasi nzuri ya kumfunga kuliko ukisema wewe ndio ufunguke.
Na Uganda wenyewe wanategemea mechi ya kesho kuwa ndo kama daraja lao, yani ya turning point yao kwamba tunaishia hapa ama tunaendelea, kwa sababu ukiangalia kwenye ratiba Uganda amebakiza na mechi dhidi ya Niger, amebakiza na mechi mbili dhidi ya Algeria.
Ndio iamue. Ndio iamue wa safari yao imeisha au inaendelea. Algeria kinara ambaye mpaka sasa mechi tatu
Mechi moja.
Mechi moja dhidi ya Algeria.
hajapasuka.
Sasa ukiangalia kwenye hiyo ratiba, yani unawezaje kwenda kumkabili Algeria wakati ambao umeshindwa kumkabili Tanzania, umeshindwa kumkabili Niger?
Niger
Kwa hiyo moja kati ya sehemu ambao wanaamini kwamba ni turning point yao ni mechi dhidi ya Tanzania ambayo inachezwa kesho.
ya Tanzania kesho.
Sasa ukiangalia hata kwenye analysis ambazo wenyewe wanazifanya, kwa sababu kama sisi ambavyo tunaiangalia timu yetu, nao pia wanaangalia timu ya Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho wanakisema ni kwamba kwenye mechi iliyopita kuwa na wachezaji wanne kwenye backline, double pivot na Ochaya, wanaamini kwamba walikuwa wengi sana ambao wanaweza kuzuia. Wanaamini mechi ya kesho anaweza akawa anamtumia kiungo mmoja tu ambaye anaweza kuzuia, kwa maana yule mkabaji. Then watu wengine wote ambao wanabakia wao ni watu ambao wana kasi, wanaenda kushambulia, watengeneze nafasi ili kuweza kufunga tena. Moja kati ya watu ambao walikuwa attacked zaidi, yani walikuwa walimeshambuliwa zaidi kwamba hakuwa kwenye form nzuri, alikuwa ni Faruku Mia ambaye ni mchezaji senior kwenye timu. Kasi imepungua kwa kiasi kikubwa kwa upande wake, hauoni tena yale machachari ambayo Faruku Mia alikuwa nayo miaka miwili nyuma iliyopita. Kwa hiyo wanaamini kwamba ni mchezaji ambaye anatakiwa kupisha, kuacha wachezaji ambao wana kasi zaidi kwenye mchezo ambao unacheza kesho.
Haya bana, maisha yanaenda kasi kweli kweli. Farouk Mia kuna wakati watu walikuwa wanasema labda ataenda Ulaya, lakini ndio hivyo tena.
Kwenda ameenda, lakini jua limezama
Yuko Ulaya.
Jua
Yuko Ulaya.
muda nao
lishazama sasa hivi. Jua la jioni kaka,
Yuko Ulaya.
umesogea, kuna yuko Ulaya lakini jua nalo limezama.
jua la saa 12. Kwa namna alivyokuwa anazungumza kama atakuja kuwa golden boy mmoja wa Uganda mkubwa sana kipindi hicho. Lakini sasa hivi
Ya, Faruku Mia ameweka utawala wake kwenye timu ya taifa, lakini muda nao.
kaka ni jua la saa 12. Bana, tuko vizuri, twende break, tutarejea. Mimi ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, mwandamizi Charles Abel, lakini pia Leonard Msukura pamoja na ndugu yangu Michael Yera. Tutarejea. Naam, shukrani sana kwa kuendelea kuchagua AzamSports1HD. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, niko na Charles Abel mwandamizi, lakini pia niko na Leonard Msikula pamoja na Michael Yera. Na hapa tunaangalia mchezo kati ya Stars dhidi ya Uganda ambao unapigwa hapo kesho Jumanne, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Lakini pia tukiutazama mchezo huu kwa kutazama uchambuzi wa mchezo wa kwanza, nini kipunguzwe, nini kiongezwe kuelekea kwenye mchezo wa Jumanne hii ili Stars basi iweze kupata matokeo. Tulikuwa tunajadili na kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo pengine kutahitajika mabadiliko yoyote ama pengine yasihitajike kwa kiasi kikubwa. Amemaliza Charles Abel kwa kusema kuwa matokeo yote mawili, sare na ushindi, yanatufaa Tanzania ama yanaifaa Tanzania kwa sababu yote haya yatamtibulia Uganda. Kwa hiyo itabaki ni mchezo mmoja dhidi ya Niger kuweza kukamilisha. Pengine kwa kukukumbusha, ni kukumbusha msimamo ulivyo wa kundi mpaka hivi sasa uweze kujua kutoka kundi L, Tanzania yuko nafasi ya ngapi? Na yes, ni kundi F, Algeria anaongoza akiwa na alama 9, wakati huo pia Tanzania nafasi ya pili akiwa na alama 4 mpaka hivi sasa. Niger nafasi ya tatu akiwa na alama 2 kwa sare 2 ambazo amekwisha zipata mpaka sasa kwenye michezo miwili aliyocheza. Lakini mchezo ambaye anashika nafasi ya 4 ni Uganda, ana alama 1 mpaka hivi sasa. Kama atapata 3 kwetu, manake naye atasogea, matumaini yake ya kushiriki AFCON 2023 yataongezeka. Lakini Tanzania kama ataokota pia kwa Uganda hiyo kesho hata alama 1, Manake atakuwa ameua matumaini ya Uganda, kitakachosalia ni kumaliza tu dhidi ya Niger. Msimamo wa kundi unavyoonekana, Michael Hyera, kwa kiasi kikubwa kama Tanzania atafanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Uganda, tunaweza tukasema tunaanza kucount zile asilimia za kwamba imebaki kidogo kazi imalizike, tushiriki AFCON kwa mara nyingine, kwa mara ya tatu baada ya mara mwisho 2019. Nakumbuka ile akina Baraka Gamba Majogoro na akina nani. Yes. Amezungumza vizuri sana Charles kwamba plan inaweza isibadilike, mpango ukawa ni ule ule, lakini kuna performance ya mchezaji mmoja mmoja ambazo zilikuwa za aina yake. Pengine tumtazame Abdul Suleiman Sopu ambaye aliingia kuchukua nafasi ya bwana mdogo anayekipiga Oman, Saidi. Yes. Wewe ulionaje performance yake?
Ya Saidi ama ya Sopu?
Sopu.
Sopu ni moja kati ya wachezaji ambao mimi kwangu anavyokuwa kwenye timu ya taifa anakuwa ni Sopu wa tofauti. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri zaidi wakiwa na timu ya taifa, na mara kadhaa tumeona kile ambacho amekuwa akikifanya ama akikitoa kwenye timu ya taifa. Utakumbuka kwenye mechi za kufuzu kwa michuano ya CHAN tulicheza dhidi ya Somalia hapa na kile ambacho alikifanya kilionekana. Baada ya hapo akapata majeraha, lakini amerudi, unaona kile ambacho anakifanya. Sasa moja kati ya faida ya Sopu hata kwenye ule mchezo pia uliona kile ambacho alikiongeza kwenye timu. Kwanza na kasi.
Tachi zake mbili, moja ilikuwa on target.
Ya moja alipiga on target na ilikuwa ni moja kati ya shambulizi ambalo ni kama iliwashtua Uganda kwamba hao wanakuja sasa hivi. Ni mchezaji ambaye pia inavyotokea timu imekosa ile option ya kufika kwenye eneo la mwisho kabisa la uwanja kwa ajili ya kutengeneza clear chance. Yeye ana uwezo wa kuangalia nje ya 18 na kupiga. Amejaribu kupiga mara kadhaa na unaona yale madhara ambayo anaipatia kama timu. Kwa hiyo kuna option ambayo Sopu anayo baada ya kuona kwamba kuna ugumu wa kufika kwenye eneo ambalo tunaweza kutengeneza nafasi kirahisi, yeye akawa na hiyo energy ya kupiga kutokea mbali na timu bado ikapata faida. Lakini ni mchezaji pia ambaye ukitaja moja kati ya wachezaji ambao anapa wakati mgumu kwa maana ya uwezo wa kuvuruga safu ya ulinzi ya timu pinzani. Sopu pia anaweza kufanya hiyo kazi.
Ana uwezo wa kupunguza watu
Yes, ana kazi hiyo ya kutuonesha, na ni mchezaji ambaye kwangu naamini inawezekana. Mimi kwanza kabisa siamini kama kikosi kinaweza kuwa copy and paste. Yaani kukopi na kupaste kile kikosi.
kama kilivyokuwa kwenye mchezo wa kwanza.
Mimi kwangu sidhani.
Una maana gani kwamba pengine Sopu anaweza kuanza mchezo wa pili kwa performance yake?
Inawezekana akawa Sopu ama wachezaji wengine, lakini Zimbwe na Shomari amerejea, yani hauoni kama kuna possibility hiyo kwamba amerejea afu wanakaa mbao moja kwa moja.
Hapo hapo. Hapo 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 kwa Zimbwe na Kapombe hapo, kabla tujaelekea kumtazama Kamwe na medali walichokifanya kuelekea mchezo huu.
Naona kuna mabadiliko makubwa kwenye kikosi.
Nitaanza kwako, nitaelekea pia kwa Leonard Msikula. Kuongezeka kwao Zimbwe na Kapombe, kuna chochote kitaongeza ama kuna uhitaji wa muhimu kwa kiasi hicho kuelekea mchezo wa mkondo wa pili?
Mechi ya kesho ni moja kati ya mechi ambayo ina pressure. Mohamed Hussein pamoja na Shomari ni wachezaji ambao kama angekuwa kwenye uchambuzi tungesema kama Chazi, uandamizi wameufikia. Wapo kwenye level ambayo ukomavu upo kwa kiasi kikubwa, wana uzoefu mkubwa wa kufanya kazi kwenye pressure hali ya juu na kwenye pressure ya chini. Lakini pia ni wachezaji ambao wanakuofa vitu vingi wakiwa ndani ya uwanja. Yani ukiachilia mbali experience, Mohamed Hussein pamoja na Shomari, unaona kile ambacho anakitoa ndani ya uwanja, kwa maana hata namba zinawabeba Shomari pamoja, yes, namba za
Namba zao. Mohamed Hussein michezo 23, magoli 5. Shomari Kapombe michezo 20, magoli 5, assist 2.
na pia yes. Kwa hiyo unaweza kuona kuna kitu ambacho ni kikubwa wamekitoa kwenye ngazi ya klabu, lakini kumbuka pia ni wachezaji ambao ukiangalia kwa zile takwimu za defenders, yani unajua defenders ukiachilia mbali hizo assist na sio nini, lakini angalia sasa kwenye eneo lake lile akikaa, uwezo wa kupiga tackling, uwezo wa kupiga pasi ndefu, uwezo wa kuconnect yeye na viungo na walinzi, kuanzisha mashambulizi, hawa wana sifa hizo ambazo ziko ndani yao.
Takwimu za walinzi, assist na nini? Blocks. Uwezo wa kublock.
Kwa hiyo mimi kwangu nadhani ongezeko lao kwenye kikosi linaweza likawa na kitu cha tofauti kwa mechi ya kesho ambayo unaweza kuona pressure itakuwa kubwa, na ukiangalia mashabiki wanaamka kwa kiasi kikubwa, naamini kwamba ni mechi ambayo ni must win game kwa Tanzania.
Haya bana, ndugu zangu wasemaji wa timu zote mbili kwa maana ya Ahmed Ali pamoja na Ali Kamwe, licha ya kuwa wamekuwa wakienda pia kwa kutambiana, unajua wale ni wana sasa wanatambiana, alafu mambo yote yanachanganyika humo humo. Wameendelea kushiriki katika kampeni ya kuhakikisha kuwa wanahamasisha wadau mbalimbali wa kabumbu kuendelea kujitokeza kwa wingi kwenye Nunua tiketi kwa ajili ya Watanzania wengi zaidi kujitokeza Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo huo, na hii ni sehemu ya kile ambacho wameendelea kukifanya kuelekea mchezo kati ya Stars dhidi ya Uganda the Cranes.
Na lengo kubwa hapa ni kukusanya tiketi, alafu kazi ya kwenda uwanjani inabakia kwetu sisi wa Tanzania, ndio bwana. Tiketi tayari watu wamehamasika, wamenunua kwa kiasi kikubwa sana, ni zaidi ya 90%. Kwa hiyo kazi kubwa ibakia sisi sawa Tanzania. Kesho inshallah mapema futari itapatikana pale pale kwa Mkapa, mnakuja mnafuturu. Bahati nzuri CAF nao ni waungwana, mechi imepelekwa mbele saa 2. Kwa hiyo tunaingia Benjamin Mkapa tukiwa tuko full na hakuna purukushani yoyote. Ulinzi pia nao utakuwa umeimarishwa kwa kiasi kikubwa sana.
Ni mechi ambayo inakwenda kutupeleka AFCON pasina mashaka. Kwa hiyo nahitaji kuona Watanzania 60,000 wakiandika historia ya kuishuhudia Tanzania inakwenda AFCON. Kwa hiyo tunafahamu kila mmoja alikuwa na uwezo wa kununua tiketi yake, lakini tumeamua kulifanya kama zoezi la nchi, kila mmoja awajibike, kila mmoja asaidie.
Ni wasemaji wa timu zote mbili wakiendelea kuhamasisha na kuhanikiza zaidi ya tiketi kulipiwa kwa kiasi kikubwa, na mpaka hivi sasa nikwambie ni rasmi tiketi takriban 30,000 zimekwisha lipiwa. Hivyo kwa upande wa viti vya mzunguko, mchezo kati ya Stars dhidi ya Uganda the Cranes zitakuwa ni free. Unaachaje kwenda mwanangu? Eti ushapata zako iftar,
Na mechi mpelekwa saa 2.
Iftari.
Umeshiba au sio? Uko
Chazo nasema
Kuna mawili, unaweza kupata iftar au ukapata futari.
vizuri.
Kwa hiyo ukipata vyote hivyo, chochote ukipata kati ya hivyo, bado haikuzui kwenda uwanjani. Alafu bahati nzuri mechi ni saa 2.
Mwanamizi msumbufu sana. Kama kuna tofauti kati ya iftari.
Umeona? Mechi ni saa 2. Kwa hiyo ni muda mzuri sana. Yaani kama ni iftari au futari shashuka, umeona? Huna sababu ya kukosa mchezo huu. Unajua ni mchezo wa kihistoria sana.
Mwanamizi.
Unajua wenzetu wanaamini sana katika historia, yani kuwa sehemu ya historia. Kizazi tu, katibu mkuu mwanzoni kabisa Mr. Yakubu alizungumza kwamba mara ya kwanza Tanzania inafuzu AFCON ilikuwa 1980.
1980
Wengi sana kizazi cha sasa tulikuwa hatujazaliwa, na hata ambao walikuwa wapo walikuwa ni wadogo sana, hata kuelewa kwamba tumefanya kitu hiki walikuwa waelewe.
Hatukuona.
Lakini yes, of course.
Na hata uwezo wa matangazo pia haukuwa kama hivi sasa, televisheni na nini.
Yes. Lakini fainali za pili ni
2019
na 19
2019. Yaani unajua wakati mwingine kuna haja ya mtu kuwa proud, yani kuwa na fahari kwamba mimi, unamhadisia sasa mjukuu wako au mtoto wako kwamba mimi nilishuhudia Tanzania inaenda AFCON kwa mara ya kwanza baada ya miaka kadhaa.
sehemu ya historia ya
Ilikuwa miaka 30 nadhani.
30 39 ilikuwa
40. Ilikuwa miaka 39, lakini pia nikashuhudia Tanzania ikafuzu AFCON baada ya ndani ya muda mfupi tena ikafuzu tena. Yaani mimi kizazi changu mimi najivunia Tanzania labda tulicheza AFCON 5 in a row au mfululizo. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana ya kihistoria, na ukiangalia mimi napenda sana kufuatilia takwimu na history za mashindano. 1980 wakati tunafuzu tulihitaji kupata mpaka mchezo wa mwisho ambao tulicheza na Zambia, ambao tulicheza hapa tukashinda, tukaenda kwao tukatoka sare 1-1, Peter Tino anasawazisha.
anasawazisha
Lakini ukija katika awamu iliyofuata ambayo tulifuzu edition ya mwaka 2019, tulipita katika mchezo wa mwisho. Yaani tulisubiria mchezo wa mwisho.
dhidi ya Uganda.
Mimi niliumia sana, yani nisikudangaje, tulifuzu lakini niliumia kwa sababu nilikuwa naamini sisi tungeenda kufuzu mchezo dhidi ya Lesotho ambao tulisafiri kwa basi kutoka Dar es Salaam mpaka Lesotho. Kwa bahati mbaya tukapoteza, kwa hiyo ikabidi tusubirie mchezo wa mwisho tena dhidi ya Uganda hapa Dar es Salaam. Lakini sasa safari hii mambo yanaweza kuwa tofauti. Kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kama tunamfunga Uganda katika mchezo wa kesho, maana yake tutahitaji kupata ushindi tu katika mchezo dhidi ya Niger.
Nisha, yes.
Ina maana tukipata huo ushindi, kwanza tukimfunga Uganda kesho, shughuli yake inakuwa imeishia hapo. Yaani inakuwa hato uwezekano wa Uganda kufuzu kwenye kundi hautokuwepo.
Tunabaki na mmoja.
Kwa hiyo baada ya hapo Stars maana yake itahitaji ushindi tu katika mchezo dhidi ya Niger, ambao kwa hiyo ina maana tukipata hapo ina maana tutafuzu tukiwa na mkono na mechi moja mkononi.
Na mchezo mmoja mkononi,
Kwa hiyo kile ambacho kimefanywa na klabu zetu kwenye kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa, maana yake kinakwenda kufanyika na timu ya
Simba na Yanga. Yeah.
Taifa.
taifa. Kwa hiyo nadhani ni wakati wa Tanzania tujitafakari sana, tujitokeze kwa wingi. Yaani hakuna sababu ya kukosa. Muda ni mzuri, tiketi ni bure na nafasi ya kufuzu, yani tufuzu. Mtu yani unasema kwamba mimi niliwahi kushuhudia Tanzania ikifuzu ikiwa na mechi moja mkononi.
Mkononi.
Na tutakuwa na jukwaa letu la Blue Army.
Au sio?
Yaani jukwaa la Blue Army lipo. Sheria ya jukwaa hilo, vaa jezi ya Taifa Stars ya blue au nguo yote ya blue, lakini pia bendera za Taifa Stars ziwe nyingi, vitochi. Yaani visisahaulike kwa sababu ndio utamaduni wa mpira wa Tanzania. Yaani mechi inayochezwa usiku, mtu akishapasuka pale au hata kabla hajapasuka, unawakaribisha na vitochi. Yaani uwanja mzima upendeze, yani kuna ile scene ambayo wao wenyewe Waganda, na nadhani tumemsikia Okwi, tumemsikia kocha wao Micho, wao wenyewe wote unaona tayari washaanza kuingia ubaridi kuja kucheza Benjamin Mkapa.
Tanzania.
Yaani Micho mwenyewe anakuambia Benjamin Mkapa ni sehemu ambayo mwanaume anatakiwa, yani pale ndio sehemu ambayo ili uwe mwanaume.
Unamtoa kwenye vulana kumpeleka kwenye wanaume.
Yaani kumtoa mtu kwenye uvulana kumpeleka kwenye wanaume ni Benjamin Mkapa, kwa sababu Micho anajua pressure ya kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Iliyopo.
Kwa hiyo nadhani kesho ni siku ya kihistoria na Watanzania tujitokeze kwa wingi sana. Na mimi sitaki, yani tusiishie tu kwenye watu 30,000 wa vitu vya mzunguko. Yaani tununue hata tiketi pia kwa wale majukwaa ambayo bado hayajakamilika, tuwaunge mkono hao wadau wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia pamoja na Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa na wadau wengine wote ambao wamenunua tiketi, tuwaunge mkono kwa kujitokeza kwa wingi.
Bado haijajazwa. Capacity ama uwezo wa uwanja wa Benjamin Mkapa ni takriban watu 60,000 na kuendelea, lakini mpaka sasa tiketi 30,000 zimekwisha malizwa hizo, na kwa upande wa viti vya mzunguko itakuwa ni free, bure kuingia kwenye viti vya mzunguko. Hivyo vilivyosalia, bila shaka wewe kama Mtanzania unaweza kuchangia kuweza kuona ni kwa namna gani unaweza kushuhudia historia hii ya timu yako ya taifa, lakini pia kuwa sehemu ya walioshiriki. Maana ukishiriki wanasema shabiki ni mchezaji wa 12, sio? Kwa nilishiriki pia kuhanikiza, kupiga kelele, kushangilia walau.
Ni kweli. Na unajua kwenye hili swala mashabiki, ukiangalia timu nyingi ambazo zinaamini kwenye mashabiki zinafanya kila njia kuhakikisha kwamba mashabiki wapo uwanjani. Angalia nguvu ambayo ametumia Al Ahly kwenye mechi dhidi ya Al Hilal.
Tiketi 50,000 zile.
Tiketi 50,000 afu zote sold out.
Wale jamaa chini ya saa 24 zimeisha.
Yaani mapema tu zimeuzwa afu chini ya masaa 24 tiketi zote zimeisha, afu wale Al Hilal wamepewa tiketi 100 tu katika tiketi, yaani wamepewa tiketi 100 tu kwamba hizi ndio za kwenu, zinazobaki zote za kwetu zimebakia.
Hizo 50,000.
Angola anacheza mechi na Ghana, wameambiwa nyinyi njooni tu uwanjani mashabiki. Yaani nyinyi hamna si tiketi ya nini, ingieni uwanjani. Kwa nini? Kwa sababu wanajua ule umuhimu wa kuwa na mashabiki kwenye uwanja. Angalia jinsi ambavyo klabu pia zinapambana kwa ajili ya kuhakikisha angalau mechi zao zinakuwa na mashabiki kadhaa kwenye viwanja. Kwa nini? Kwa sababu ya kupata hilo anikizo kutoka kwa mashabiki ambao wanaingia uwanjani kwa ajili ya kuwapa deni wachezaji kwamba wanatakiwa kupambana zaidi na zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya nyakati ambayo sisi tunapata hiyo fursa kwamba tunaenda uwanjani kwa tiketi ambazo tayari zimeshalipiwa na serikali.
Zimeshalipiwa mpaka sasa hizo 30,000.
Kwa ni moja kati ya kitu cha kwenda kusupport na kutoa nguvu kwa timu ya taifa.
Haya.
Na mageti yanafunguliwa saa 6 mchana.
Mapema tu.
Mapema.
Kwa hiyo ukiwahi umepata fursa ya kuingia. Sasa ukichelewa tena baadaye usilaumu watu. Sasa mimi naamini kwa Nyomi ambao nalijuaga mimi pale Taifa. Ukisema uje saa 10 au saa 9 unaweza kujikuta nani mageti yashafungwa 30.
Sold out. Haya, kuna hili pengine kabla tujaelekea kwenye mjadala wa Simba na Yanga ambao pia na wao wanakwenda kwenye michezo afu wote watakuwa ugenini pia. Mmoja shirikisho, mwingine ligi ya mabingwa kukamilisha ratiba hiyo. Ukitazama kwa mujibu wa Wikipedia nadhani na vyanzo vingine vya habari hivi, kinara wa muda wote wa ufungaji kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Mrisho Ngassa magoli 25, Mbwana Samatta magoli 21 anafuata. Baada ya hapo anafuata Simon Happygod Msuva magoli 19. Spidi na kasi ya Mbwana Samatta na Simon Msuva hivi karibuni. Simon Msuva amekuwa na spidi kubwa kidogo kwenye kufukuzia hii. Pengine tuzungumzie spidi ya hawa kwa ufupi tu, pengine kwa yes au no, kabla tujaelekea kwenye mjadala ili tuhamie mjadala mwingine. Tuanze na Daniel Msikula. Unawaona wakifikia ama kuivunja rekodi ya Anko Mrisho Ngassa?
Ya, ukiangalia muda wanao wa kufanya hivyo, ya, muda wanao na michezo mingi inakuja mbele yao.
Samatta na Msuva.
Kwa hivyo wana kile ambacho kinaweza kikawafanya wao wakafunga magoli mengi zaidi. Kwa mfano hata Msuva ameonyesha hiyo dalili na hata mchezo unaokuja dhidi ya Uganda, pengine Uganda usipokaa makini zaidi kuna mtu anaweza akafunga hata magoli mawili kwenda mbele. Kwa hiyo ni naweza kusema ni fursa ambayo wanayo pia mbele yao, wanaweza wakaitumia vyema wakaendeleza hiyo magoli. Lakini pia na kitu hapo hapo cha kupigia msumari ni kwamba pengine hata TFF inabidi waangalie hawa ama icon wa timu ya Taifa Stars, pengine wanawaaga vipi wale ambao wamekuwa wakimaliza vizuri soka lao, waangalie jinsi ambavyo wanaweza kawaaga kuwapa motisha na watu wengine zaidi.
Haya, shukrani. Mwanamizi, unawaona Simon Happygod Msuva na Mbwana wakifikia ama kuvunja rekodi ya Mrisho Khalfan Ngassa timu ya taifa?
Yeah, of course nafasi wanayo.
Leonard amezungumza vizuri. Bahati nzuri sasa hivi kuna michezo mingi sana inayohusu timu za taifa. Kuna mechi za kufuzu kombe la dunia, kuna hizo kufuzu AFCON, na kama ukibahatika unaingia tena AFCON ambayo inaundwa na timu 24. Kwa hiyo ni fursa. Yaani hii ni fursa ambayo wanayo, na watu wafahamu kwamba rekodi ili iwe rekodi maana yake kuwe na possibility ya kuvunjwa. Kwa hiyo sio jambo baya au sio jambo au dhambi kwamba rekodi kuvunjwa au pia hata kutovunjwa. Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna rekodi nzuri kama ya timu ya taifa. So mpaka sasa hivi we have to, yani tunatakiwa tumpe heshima Mrisho Ngassa. Hicho alichofanya ni kikubwa, na hata hawa ambao wapo sasa hivi, yani wote ambao wamevuja jasho kwa ajili ya timu ya taifa wamefanya kitu kikubwa na pongezi kwao.
Ui, Michael Hyera, unaona wanaweza wakafikia ama kuvunja kabisa hiyo rekodi?
Ya wana, kwa sababu bado wako active. Unajua, ingekuwa ni kwamba hawa ambao angalau wanakaribia, yes, ingesema kwamba inawezekana kukawa na ugumu, lakini wao wana room ya kucheza hapa katikati na wana mechi ambazo wanaweza kaonesha kitu kizuri kwenye timu ya taifa, na kizuri ni kwamba hao wote ambao wanawataja wapo kwenye ile front line, yani kwa maana wanacheza kwenye ule mstari wa mbele kwenye maeneo ya kufunga zaidi.
Jua la jioni.
Kwa hiyo inawezekana akavunja ama asivunje, lakini nafikiri lolote inawezekana na since rekodi ipo kwa ajili ya kuvunjwa.
Au sio? Haya, tuangalie pia kwa ufupi michezo ambayo inafuata ya Simba Sports Club, lakini pia pamoja na Yanga ambapo ni ligi ya mabingwa na shirikisho. Pengine tuanze kwa kutazama Simba Sports Club. Mchezo wao unaofuata ni dhidi ya Raja. Raja ambayo ilikuja ilivunja tunaweza kusema rekodi ya muda kidogo ambayo ilikuwa imekaa ya Simba Sports Club, hasa uhatari wake wanapokuwa Benjamin Mkapa. Na Simba nadhani bila shaka wataanza kuondoka wengine kesho, sio? Yes, kesho yeah, na kesho ni kesho pia nadhani, yes.
Ni kesho Jumanne, yeah.
Kesho. Na tutaliona pia kundi lao hapo. Tuanze pengine na Charles Abel. Mchezo unaofuata wa Simba wameshafuzu, lakini mchezo ambao wanakwenda kukutana na opponent ama mpinzani ambaye ni mpinzani mgumu kwenye kundi lao mpaka sasa. Ameprove hilo kwa sababu hajapoteza mchezo hata mmoja. Ni kwa namna gani wanaweza kutumia huu mchezo ku utilize, tunasema kupata uzoefu ama kuutumia kama warm up kuelekea robo finali, kwa sababu kundi ndo kama hili. Raja alama 13 mpaka sasa, Simba alama 9, Horoya alama 4, Vipers alama 2.
Huu ni mchezo muhimu kwa Simba.
Umuhimu wake uko wapi? Maana mwingine anaweza akasema kwa sababu wameshafuzu.
Pamoja na kwamba wameshafuzu na hakuna uwezekano wa Simba kumaliza katika nafasi ya kwanza, lakini huu ni mchezo muhimu kwa sababu kwanza wanakwenda ugenini, ambapo kwa mujibu wa utaratibu wa kanuni, yani kwa mujibu wa kanuni zile za mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, maana yake ukimaliza nafasi ya pili utakutana na timu iliyomaliza katika nafasi ya kwanza, na katika kukutana kwenu maana yake mchezo wa kwanza utaanzia nyumbani na mchezo wa pili utamalizia
Nafasi ya kwanza ugenini.
Ugenini.
ugenini. Sasa ukiangalia nature ya hizi timu ambazo zinaongoza makundi yao, kuna timu nyingi kutoka, yani kuna uwezekano mkubwa vinara wakawa timu za kaskazini mwa Afrika. Hapo tunazungumza na wewe ni kwamba Wydad anaongoza kundi lake, timu ya Morocco ambayo ndio mshindani mkubwa wa Raja. Esperance de Tunis inaongoza kundi lake ambayo inatoka Tunisia. Ni labda ni pande kundi limoja tu ndio ambalo aliongozwa na timu kutoka kaskazini mwa Afrika ambayo ni kundi la Mamelodi.
Mamelodi Sundowns.
Kwa hiyo maana yake kuna possibility hiyo. Yaani kwa wale watu wa mahesabu ni kwamba kama kuna tatu, mbili ni A, moja ni B, maana yake kuna uwezekano mkubwa wa kukutana na A. Ya, ingawa pia sio lazima. Kwa hiyo na hata ukiangalia pia Mamelodi ni timu ambayo inapokuwa nyumbani imekuwa na character kama ya timu za kaskazini. Kwa hiyo mchezo huu kwa sababu kwa mazingira hayo unailazimisha Simba kukua kama kipimo kwao. Kwa sababu kwanza ni kukutana na atmosphere ya mashabiki ya viwanjani na muda pia, lakini hali kadhalika na hata namna ya uchezaji. Yaani Raja, hizo timu za kaskazini zina staili hiyo ya kuchezaji ambao Raja wanacheza. Kwa hiyo kwa maeneo hayo mawili nadhani mchezo muhimu sana kwa Simba na ni darasa unaweza ukawa ni sehemu muhimu kwao.
Leonard Msikula amezungumza vyema sana Charles Abel kwamba pengine hii inaweza kuwa kipimo sahihi kuelekea mchezo ambao unafuata. Pengine kwa namna ambavyo watu wamekuwa wakitazama, bila shaka Simba amezungumza vizuri Charles kwamba hatua inayofuata ya robo finali kama umemaliza nafasi ya pili, maanake kuna hatihati ya wewe kuanzia nyumbani, si ndivyo?
Sio hati yani ni utaratibu.
Ni utaratibu ndio ilivyo, yes. Nini ambacho wanatakiwa kuwa nacho Simba ama nini ambacho wanatakiwa kukifanya kuelekea kwenye mchezo wa robo finali sasa, kwa sababu tukizungumza mchezo dhidi ya Raja, amezungumza Charles kwamba unaweza ukatumika kama warm up kuelekea robo.
Yeah, unaweza ukasema ni Simba wanaenda Morocco kuchukua notes.
Yaani namna ambavyo unaweza kwenda kuzichukua alafu tena kuja kuzitumia kwenye uwanja.
Tukachukue past paper.
Yani unaenda kuchukua kwa sababu kwanza unaenda kucheza na timu ambayo ina criteria kama bingwa wa msimu huu, kwa maana Raja Casablanca at least imeweza kuonyesha kwamba ina kitu ambacho inakihitaji. Kwa hivyo unavyoenda kukutana nao wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani, pengine ukionyesha mechi nzuri kwao inakupa picha ambayo unaweza kwenda kukutana na Wydad Casablanca kama Esperance de Tunis. Lakini mwisho wa siku unaweza ukasema ni namna ambavyo unatakiwa kuipongeza Simba kwa namna ambavyo ilianza msimu kwenye mzunguko kwenye hatua hii ya makundi, ilianza kwa kupoteza nakumbuka, kisha akapoteza mechi nyingine pia, mechi mbili mfululizo, lakini leo unaona inafuzu robo finali. Inaonyesha ni ukomavu mkubwa sana wa kimashindano, lakini imeweza kuonyesha kwamba ina jitihada sana. Kwa hivyo ile picha ya robo finali nafikiri Simba kwa msimu huu waweze kuamini kwamba lolote unaweza kulifanya. Yaani wasifikirie kwamba kuna pengine kuna kikwazo ambacho kinaweza kikatokea mbele. Waone kwamba washapita katika hatua hii, na katika ligi ya mabingwa siku zote hakuna mtu anasema kwamba alimaliza nafasi ya pili basi ndio kibonde ama ni mchovu. Yote anayefika katika robo finali mara nyingi lazima anakuwa naye ni tishio. Ukiangalia hata msimu ambayo imepita, mara nyingi finali haijakutanisha wale ambao wamemaliza wote wale nafasi ya kwanza. Utakumbuka finali ya Al Ahly na Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs alimaliza akiwa nafasi ya pili. Utakumbuka yani ni namna ambavyo haya mashindano waga yanahusisha kwamba timu zote mbili ambazo zimefuzu zote waga ni kali. Kwa hivyo hata kwa Simba pia, na mimi nakwambia hichi. Unaona sisi tuko hapa Tanzania tunaweza kusema kwamba pengine Simba wanaichukulia ni kawaida, lakini hata kule nje wanaichukulia Simba ni miongoni mwa timu ambazo zina changamoto kubwa, zinaleta ushindani mkubwa. Kwa hivyo hata mna timu ambayo pengine nasema natamani ipangiwe na Simba kwa kipindi hichi. Sidhani kama kuna timu ambayo pengine inatamani ipangiwe na Simba pengine kwa sababu ambavyo imeonyesha ukomavu mkubwa, imeonyesha uwezo mkubwa sana kutumia uwanja wake wa nyumbani vizuri. Kwa hivyo ni performance ambao wameionyesha imewafanya hata mataifa, hata nchi zingine waweze kuangalia kama pengine kukutana na timu kama Simba kwa kipindi kama hichi inaweza kuwa changamoto kwetu. Kwa hivyo Simba wasijishushe chini, waendelee kupambana, waendelee kutilia mikazo maeneo ambayo itakuwa ni sahihi kwao kwenda kuvuka. Pengine inaweza kuwa nafasi kubwa kwao kwa msimu huu kufika hatua ya nusu finali inshallah.
Michael Hyera, kuna baadhi ya nyota wa Simba Sports Club tayari wana njano njano. Kanut kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, Joash Onyango ambao sikumbuki wengine ni wepi, lakini hawa wawili ndio nawakumbuka kwa haraka haraka, ambao ukijaribu kuangalia in and out, mtu kama Kanut michezo mingi ambayo Simba ina struggle sana amekuwa anakosekana, rekodi zinaonyesha hivyo. Kuna haja ya mwalimu kuamua pengine kuwapumzisha kwenye mchezo huu unaofuata dhidi ya Raja, walao akawatumia kwenye mchezo wa nyumbani wa robo finali, kwa sababu zile zitaendelea kwenye nanilio, au pengine anaweza akawatumia kutokana na utajiri wa kikosi alichonacho.
Kwenye kikosi cha Simba nafikiri kwa sasa mtu ambaye anakosekana kwenye mechi inafuata ni Mohamed Hussein ambaye yeye tayari kabla ya mechi ya Vipers, yes, alikuwa tayari na ex zake pale kwamba wewe unadaiwa hapa, ukifanya chochote hautakuwepo kwenye mechi inafuata.
Kabla ya mechi ya juzi alikuwa na njano.
Huyo ndio ambaye anakosekana kwenye huo mchezo.
Sasa kuna ambao wakipata njano kwenye huu mchezo dhidi ya Raja, robo finali ya kwanza hawapo.
Kanut, yes, ndio anakosekana kwenye mechi inafuata. Kanut nafikiri
Labda no, yani kwa mujibu wa regulations za mashindano ni ukipata kadi tatu.
Tatu.
Kwa hiyo kama una kadi moja sio shida.
Kuna watu
sio shida.
Lakini pia
wana moja.
Yes, ukipata mbili
kwa hiyo ukiwa na moja, kwa hiyo kama una mbili, mchezaji ambaye ana kadi mbili ndio mwenye yupo kwenye riski ya kama yupo na lakini pia hizo kadi, yani ili ukose mchezo unaofuata ni lazima kadi, yani mchezo unaofuata, yani kadi ya mwisho, yani ndio hiyo iangukie katika kuelekea robo
Sasa Yes, sasa kosa yangu ilikuwa
Ya, kwa hiyo robo finali.
finali. Yani maana yake kwa mfano wewe una kadi mbili, mchezo dhidi ya Raja ukapata kadi ya tatu, maana yake mchezo wa kwanza robo finali hutocheza.
Kadi ya mwisho
Lakini kama umaliza na kadi mbili zinafutwa.
Zinafutwa.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake kuna haja ama kuna umuhimu wa mwalimu kwa drop ambao wana moja moja sasa hivi hao wanaweza akaenda nao.
Anaweza akaenda nao kwa sababu hata wakipata kadi za pili kikanuni wataruhusiwa kucheza, lakini pia kadi zao zitafutika.
zinaishia kwenye kundi,
Kwa sababu wanaingia katika hatua nyingine.
Zitafutika pale. Okay, kwa maana yake kama kuna mwenye mbili hapa ndiye ambaye atakuwa na hatihati pengine, au kuna hatari ya kumchezesha ili
Kwa mwenye mbili ndio atakuwa kwenye hatihati, kwa maana hiyo, kwa maana kwamba akipewa kadi ya tatu automatically kadi zake hazitofutwa na lazima atumikie mchezo unaofuata.
lazima tumikie mchezo unaofuata. Charles Abel mwandamizi huyo akimaliza hivyo, tuwatazame Yanga sasa kuelekea kwenye mchezo unaofuata wa kundi lao la shirikisho barani Afrika, ambapo watakwenda kukamilisha kule Congo DR dhidi ya TP Englebert Mazembe. Tuanze pengine kwako mwenyewe Michael Hyera, kwa sababu ndio umemalizia hapa mwisho. Ukijaribu kuangalia kilichotokea kwa Simba ndicho ambacho kimetokea kwa Yanga, na hili ndilo kundi. Yanga ni kinara hivi sasa kwa idadi tofauti ya idadi ya magoli ya kufunga na kufunga akiwa na 10, Union Sportive Monastir akifuata pia nafasi ya pili akiwa na alama 10. Real Bamako na TP Mazembe safari yao imeishia hapo. Nataka kuniambia pengine TP Mazembe anaweza akawa ni maiti inayokwenda na muoshaji.
kwamba imng'ang'anie Yanga.
Inawezekana kwenye mpira.
Licha ya kuwa hawataenda popote.
Inawezekana. Unajua Mazembe ndio timu ambayo sio kwenye kundi hili tu. Timu zote ambazo zilikuwa zinashiriki Confederation, kwa maana kombe la shirikisho, Mazembe ndio alikuwa high rated team, timu ya daraja la juu kwenye hizi timu zote ambazo kunashiriki kombe la shirikisho kwa msimu huu. Lakini ukiangalia kwenye kundi ndio ambao wanaburuza mkia wakiwa na alama tatu ambazo walizipata kwenye mechi moja ambayo walicheza nyumbani dhidi ya Real Bamako.
Wamemaliza mwisho kabisa.
Mechi zingine zilizobakia wamefungwa nyumbani na ugenini na Monastir, wamefungwa na Yanga Da, wameenda pia wamepoteza, wamesare dhidi ya no, walifungwa kwa sababu wana point 3.
Wamesare Bamako nadhani ilikuwa. Walifungwa. Kuna mechi moja wamesare, ni ipi waliosare?
Bamako ndo kasare moja.
Ah, okay.
Bamako alisare mechi dhidi ya US Monastir, lakini TP Mazembe yeye kashinda mechi moja na kapoteza zingine ambazo zimebakia. Kwa hiyo kwa Yanga, yes, umesema amepasuka pasuka.
Pasuka pasuka. Kapasuka pasuka.
Umesema vizuri. Kwa hiyo ukiangalia TP bado unaweza kaona labda kitu ambacho kinabakia kwao kwa maana ya wachezaji wenyewe ni kujaribu kutunza heshima ya klabu.
Hey.
Kama TP kutokuwa na nafasi nzuri, hiyo limeonekana kwenye kundi kwamba hana nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata, lakini kuna hali ile ambayo wachezaji labda wanaweza kaja nayo uwanjani kwa ajili ya angalau kusema tuitunze hadhi ya club kwamba hatukupoteza kwenye mechi nyingi kiasi hicho, angalau tumemaliza na point 6. Na tukumbuke TP anaenda kucheza michuano ya Super League, of which unatakiwa kuwa na timu ambayo haitakuwa nyepesi kiasi hicho. Kwa hiyo anawezekana pia akaitumia hii mechi kama sehemu ya kuweza kuiandaa, kama ambavyo Chaza amesema kwamba Simba anatakiwa kutumia mchezo wa Raja kama maandalizi ya robo finali, basi pia TP Mazembe nao kwa sababu wanakwenda kwenye michuano ya Super League ambao wao pia wametengwa kwenye chungu cha pili, wanatakiwa pia kujiandaa kwenye mechi kama hizi ambazo zina ushindani, intensity itakuwa ni kubwa. Sidhani kama Yanga anaweza kaenda kwenye mechi akiwa amerelax kiasi hicho, kwa sababu nao wanataka kumaliza wakiwa vinara kwenye kundi.
Au sio? Bana, tuko vizuri. Sasa ndugu zangu hapa, tukianza na mwandamizi pale, huwa wakiambiwa habari za kuoa wanasema wanasubiri katiba mpya na mpaka pengine mambo huko mbele yatakapobadilika.
Mwandamizi huyo.
Mwandamizi anakwambia mambo yametibua.
Wewe ndio kubaliana naye.
Mwandamizi awali mwandamizi ananiambia nasubiri AFCON, ikiisha AFCON nitapiga.
Tafuta jiko.
Ikatokea. Alafu akaja tena baadaye nikamwambia mwandamizi vipi? Akaniambia bana nasubiri kombe la dunia lipite.
Mwandamizi, majibu yako ni kikandamizi.
Akaniambia nasubiri kombe la dunia lipite. Sasa nilivyomuuliza kwamba mwandamizi vipi, akasema kombe la dunia limekuja na mambo mengi mengi hapa limetibua, nasubiri AFCON.
Unajua mimi role model wangu ni Ally Kamwe.
Au sio? Sasa bana
Kwa hiyo Ally Kamwe akiweka mzigo ndani,
Nawe tayari.
Na wewe mapema.
inshallah.
Bana, nimepata nanili hapa kwamba mechi ya Rwanda imeahirishwa leo.
Dhidi ya Benin.
Na ya dhidi ya Benin imeahirishwa, kwa hiyo itapigwa Jumatano, na ni miongoni mwa michezo ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu kweli kweli leo, kwa sababu Rwanda mchezo wa mwisho wa kuelekea mchezo huu wa sasa alipindua meza dakika za mwisho kweli, akaondoka na walau sare. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa na hamu kwa hamu kweli kweli na hamu na baadhi ya watu.
Alitoa sare ya goli 1-1.
Jina langu ni Kennedy Moses, niweke nukta hapo kwa sababu hawa ndugu zangu wote wamekuwa wakisogeza tarehe mbele. Mara tunasubiri AFCON imefika, tunasubiri kombe la dunia. Sasa hivi wanasema wanasubiri AFCON 2023.
Kweli
Leo daku mtajipikia wenyewe, au sio?
tutajitahidi.
Hakuna mtazamaji kuwakaribisha. Daku mtajipikia wenyewe na mtajijua, au sio? Tuko vizuri.
Tutapambana na hali zetu.
Bwana, mimi ni Kennedy, nilikuwa na ndugu yangu hapa, lakini pia nilikuwa na Msikula pamoja na mwandamizi. Tuko vizuri.